Alikuwa anataka kujoin Mbuzi Gang. Mbuzi Gang initially ilikuwa tu mimi na iFoolish.
iFoolish. Mbuzi Gang okay, ulisainiwa as a single artist.
Yes, as a single artist.
Then sasa mkapatana na iFoolish Black Market.
iFoolish nimetoka naye Kisii. Ni homie, ni boys wangu.
Hii ni kali, hii ni kali. Hii, bro. Hii ni kali, eh?
iFoolish nimetoka naye Kisii. So, time nilisainiwa niliambia CEO wangu, I have a crew, nimekuanga na team toka kitambo.
Kutoka kitambo. Hebu bro, kabla upige hiyo kona manze. Bro, usisahau mabro manze. Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
So nilileta the whole team, producer, kila mtu. Then mi na iFoolish, Samsi from Kisii.
Producer ilikuwa nani? By the way, Kisii mko na wasanii bro na producer.
Wengi.
Cause nakumbuka beshte yangu alikuwa anaitwa, okay, beshte yangu anaitwa Lon Papi. Kuna producer fulani sijui ni mgani, sijui ni Vince on the beat ama.
Vince.
Vince pia alikuwa Kisii, si ndio? Basi mnatoa tu wasee wanoma wanoma bro. I also know msee fulani mwenye ana edit hadi trailer za Netflix msee. Unamjua? Alan Bosire.
Najua Bosire.